Wewe senator, huyu Kasongo kwao anapeleka vitu ya maana hapa Meru, anakupatia maharagwe ambaye haivi, uletee watu wetu ndio wagurume tumbo zao. Aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende asiende? Watu ya Meru, makosa tulifanya, tulienda harusi na gari ya mtu mwingine, tukaenda harusi na gari ya Kasongo ya UDA. Tulipofika kwa mtu akatuambia tushuke. Sasa tumeerevuka, tumetengeneza gari yetu ya kwenda harusi yetu, tumetengeneza chama chetu, chama cha DC. DC. Nikisema DCP unashika masikio unasema sikiza ground. DCP, DCP. UDA mumehama hamjahama? UDA mumehama hamjahama? Wacha nione mkono wa watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya Meru. Wacha nione watu ya UDA, watu ya UDA, watu ya UDA, watu ya Meru. Nataka tusaidiane. Mimi nataka tugawane hii kazi. Hii kazi ya Kasongo ni ngumu, lakini mimi nitang'ang'ana na yeye. Ning'ang'ane na yeye, ning'ang'ane na yeye, lakini nataka tugawane kazi. Mimi ning'ang'ane na Kasongo na nyinyi mung'ang'ane na wasaliti wa jamii yetu ya Wameru. Wasaliti waende wasiende? Hawa wabunge wetu wametuuza kwa Kasongo. Kasongo anaua watoto, wabunge wetu wanamuibia ate Igwe. Ni wajinga si wajinga? Ni wasaliti si wasaliti? Mimi nataka tugawane kazi. Mimi na Mithika Linturi na viongozi wengine tupambane na Kasongo. Na nyinyi wale senata, wale wabunge walisaliti jamii yetu ya Meru na watu ya Mlima Kenya, muwafukuze. Mtawafukuza? Mtawafukuza? Wangapi wanasema wasaliti waende, wasaliti waende, wasaliti? Hawa wasaliti mliwaambia hawa wasipitishe finance bill, wakaenda wakapitisha. Wanabeba nyinyi ufala. Nyinyi ndio mliwaajiri kazi. Mkiwaambia msipitishe finance bill, wanasikiza Kasongo, si ndio? Unajua huyu Kasongo hakutaka kiongozi wowote wa mlima ako na nguvu, ndio akanifukuza mimi kutumia wabunge wenu. Akarudi akafukuza Mithika Linturi, ndio Meru ikosa mtu ya kuwatetea. Akaenda pale Embu akafukuza Justin Muturi, ndio hapa kwa mlima abaki na Togege, ile watu ya kuambia yes sir, yes sir, yes sir. Yeah? Watu ya Meru mnataka watu ya yes sir? Mnataka Togege? Mnataka watu ya yes sir? Sasa ile mtu alichukua ya Soprano, akiambiwa wewe Soprano ni mjinga, anasema yes sir. Yeah? Anaambiwa wewe Soprano kuja huko kwetu Rift Valley, peleka matatu, peleka Powerso, peleka Duthi kwenu, chukua maharagwe upelekee wa Meru. Anasema ni mjinga si mjinga? Ni aibu si aibu? Hapa Meru anaitwa, anaambiwa wewe enda Eldoret, enda kwa Raila, anzisha barabara ya rami huko kwenu Meru. Wewe Soprano, chukua 500, patia vijana watupe mawe. Ni mjinga si mjinga? Sasa tumepata aibu kama mlima. Hata viongozi wanaibia Ruto kama Mungu, wanamuosha miguu, wanamuabudu, lakini akipata wanaume kama Rigathi Gachagua, kama Mithika Linturi, kama Justin Muturi, hataki hawa. Huyu mtu tumebeba ufala. Kwa hivyo tunataka kusema Ruto akienda nyumbani, wasaliti ya jamii yetu watangulie. Tumekubaliana? Niguo andũ aitũ, niguo nĩtũgateithania, nĩtũgateithania. Mtafanya kazi yenu na sisi tufanye yetu. Yenu ni gani? Yenu ni gani? Yenu ni gani? Yenu ni wasaliti, wasaliti wote. Si mnawajua? Si mnawajua? Hawa wabunge wetu tunachekelewa pale bunge na jamii zingine. Ndio watu peke yao wanaumiza watu yao, ndio watu wanakubali kuleta aibu kwao nyumbani. Ati wewe Soprano unajiita ati mtoto ya hapa, unaletea mama yako maharagwe ambaye haivi. Ni aibu si aibu? Ni aibu si aibu? Huyu Kasongo ametubeba ufala kwa sababu ya wabunge wetu na yule Soprano kumuinamia na kumuabudu kama ni Mungu.
Lakini aliona huyu Mithika Linturi ni ndume ya Meru, akasema lazima mfukuze. Linturi ni ndume, si ndume? Linturi ni ndume, si ndume? Riggy G ni Mau Mau, si Mau Mau? Tusukume Kasongo, tusukume wewe. Wangapi wanasema tusukume Kasongo? Harambee! Harambee! Ati alikuwa ametoa pesa, amepatia Soprano, ati apatie wabunge, ati Riggy G asikuje Meru. Niko Meru siko? Watu wa Meru mtalinda Riggy G, hamtamlinda? Mimi niko na jeshi la kutosha la Wameru, na hapa ni nyumbani. Mnajua mimi ni mwana wa Mware, si ndio? Si mama yangu ni hapa Kadheri. Nikiwa Meru niko nyumbani, siko nyumbani? Wewe Kasongo, mimi sihitaji ruhusa yako kuja nyumbani Meru. I don't need your permission. Unajua hii wabunge ujue hawafikirii. Mashitaka moja niliwekewa pale Senate. Ile mashitaka niliwekewa ndio nifukuzwe. Na wabunge wenu wakakubali. Ati makosa kubwa Riggy G amefanya ni kununua shamba Meru. Ni ujinga si ujinga? Mimi nikinunua shamba Meru nyumbani nijenge, iko makosa? Iko makosa? Sasa nyinyi wabunge mnaenda kunipiga, mumeambiwa na Kasongo ati makosa yangu ni kukaribia watu ya nyumbani, ati ninataka kujenga nyumba Meru. Kama ningejenga nyumba Meru nikaribia nyinyi, iko makosa? Na mimi nataka nitangaze hiyo shamba nimenunua hapa Meru, nitajenga nyumba ya orofa, nitakuwa na keti hapo nikija kuongea na Wameru. Nirudi nyumbani nisirudi? Nirudi nyumbani nisirudi? Mumenikaribisha nyumbani? Mumenikaribisha nyumbani? Hi brothers, hi brothers, hi sisters, hi brothers, hi sisters. Mabrother na masista muko? Masista muko? Mabro muko? Riggy G yako nyumbani, yako nyumbani. Ajisikie nyumbani, ajisikie. Hapa kuna mtu anaweza kunigusa? Hapa Meru kuna mtu anaweza kunigusa? Wewe Kasongo, wewe hujui wa Meru. Hii wa Meru uliwaona usiku. Andũ aya Meru ndũmoĩ wega we. Wamonete ũtukũ we. Wamonete ũtukũ we. Wewe Kasongo we. Wewe Kasongo we. Wewe Kasongo we. We nĩũgũtuona. Eh? Harambee! Harambee! Nataka tumkaribishe kiongozi wetu dume ya Meru, Captain Mithika Linturi.
Antu betu ba Meru, harambee, harambee, DCP,
Akisha. Wewe akisha. Ngoja ngoja ngoja. Akisha.
DCP, DCP. Sasa mimi ni maajabu yale mimi naona. Ate kweli Kasongo na watu wake na vibaraka wote wanaweza funga barabara, wachome moto, Mithika asikae nyumbani kwao? Inawezekana kweli? Tokinya kana totakinya, tokinya kana totakinya. Aibu kwao, aibu kwao. Sasa wacha niwaambie, munajua nyinyi, sisi si waoga. Sisi ni watu kutoka historia ya Kenya, na mkisoma vyema tulikuwa mbele kupigania uhuru wa nchi hii. Kweli ama urongo? Si mnajua hivyo? Mnajua Baimungi, mmejua Mwariama, si ndio ama na mjui? Sasa na hata katika ukombozi wa kuleta katiba mpya, viongozi wa Meru walikuwa mbele. Tumefika vita ingine ya kuokoa Kenya kutoka kwa uongozi dhalimu wa mtu anaitwa Kasongo. Kwani nyinyi mnafikiria Meru tutakaa nyuma kweli? Tutakaa nyuma ama tuwe mbele? Ndio mnaona tumetoa kifua mbele, tukasema sisi tutaendelea mbele, wengine watafuata. Na tuko hapa niwaambie, msistuke, maana msiogope, uoga hatutanunua. Na hata kama hakuna wabunge tuko nao, Meru has no shortage of firm leaders that are patriotic, that can work day and night to liberate Meru and to liberate this country. Kweli ama urongo?
Na hapa niwaambie, Meru.